Tarehe 16 Juni ya kila mwaka, nchi wanachama wa Umoja wa Afrika ikiwemo Tanzania huadhimisha Siku ya Mtoto wa Afrika. Chimbuko la maadhimisho haya ni mauaji ya watoto takribani 2,000 yaliyofanywa na utawala wa Makaburu katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini mnamo mwaka 1976. Kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika kwa mwaka huu 2023 ni Zingatia Usalama wa Mtoto katika Ulimwengu wa Kidijitali. Kauli mbiu hii inaelekeza kuweka mazingira salama na kuchukua tahadhari dhidi ya watoto wakati wanapokuwa mitandaoni na kuzingatia matumizi sahihi na salama dhidi ya vifaa vya kielektroniki na intaneti. Hii ni kutokana na kasi ya uwepo kwa vitendo vya ukatili vinavyofanyika mitandaoni. Katika siku hii watoto wenye mahitaji maalum hawajasahaulika. Bi Rehema Ugulumu ni mzazi lakini pia ni katibu wa wazazi katika shirika la Nyumba Ali. Anasema pamoja na jitihada kubwa za serikali zilizofanyika bado kunahitajika uwekezaji wa bajeti katika teknolojia saidizi kwa watoto wenye ulemavu.
Ya, kwanza vifaa hivi vya digitali ni maalum kabisa. Ni maalum kwa sababu ni vifaa ambavyo vinawasaidia watoto ambao wana ulemavu mkubwa wa viungo kuweza kufanya shughuli zao za kimasomo. Kwa hiyo zina programu. Kuna programu maalum ambayo watoto hao wanaitumia. Ndani ya programu ile imehakikishiwa kwamba hakuna namna yoyote ambayo inaweza kumwathiri mtoto kwa kupitia programu ambayo imewekwa pale.
Kwa mujibu wa taarifa ya hali ya ukatili wa watoto mtandaoni, inaonyesha kuwa katika kila nchi duniani watoto ndio kundi linaloongoza kwa utumiaji wa bidhaa za mawasiliano zikiwemo simu janja, kompyuta na intaneti kwa ujumla. Kufuatia kauli mbiu ya mwaka huu, Zingatia Usalama wa Watoto katika Ulimwengu wa Kidijitali, nataka kufahamu, je, watoto hawa wenye mahitaji maalum wanalindwa vipi pindi watumiapo vifaa hivi saidizi vya kielektroniki?
Sasa kwanza kabisa sheria inasema, ni WHO anasema haruhusiwi mtoto chini ya miaka 2 kutumia kifaa chochote cha kielektroniki chini ya miaka 2. Kwa hiyo kuanzia miaka 3 anaanza kutumia, lakini anapewa muda. Kwa mfano mtoto chini ya miaka 18 haruhusiwi kutumia kifaa cha kielektroniki zaidi ya masaa 5. Kwa mfano sisi tunaoanza nao hapa anakuwa na muda wa nusu saa tu kama anaanza mwanzoni wa kutumia hicho kifaa cha elektroniki.
Mzazi au mlezi anashauriwa kuhakikisha mtoto hatumii vifaa vya kielektroniki kama simu, intaneti na runinga bila uangalizi wa karibu ili kumwepusha kujiingiza kwenye maeneo hatari ya kuweza kufanyiwa ukatili wa mtandaoni. Pia matumizi yaliyopitiliza kiasi yanaweza kusababisha urahibu kwa mtoto. Athari zake ni pamoja na kukosa muda wa kujisomea na kusaidia kazi za nyumbani.
Hapana, tutafute zamani tulikuwa tunatafuta vikengele tunawapa watoto wananyamaza, basi turudie kwenye vikengele vile vile watoto wetu warudi kwenye Utanzania wetu. Ina madhara kwa sababu mtoto akishaona hivi, siku nyingine ukimpa mtoto anaingia kwenye mtandao, anaweza kupekua anakuta vitu vya ajabu humo, ndo anageuka anakuwa na tabia mbaya ambayo haipendezi kwenye familia zetu za Kitanzania.
Kwa majina naitwa Atupele Jacob Fute, mkazi wa Semtema A. Kwamba lazima tutambue, tuwe na makini na simu zetu kwa namna ambavyo kuwadhibiti wasishike simu, na pia ni kuwapiga marufuku na kuwafundisha kwamba mitandao wasizoelee kunani kuchezea simu, na ulinzi mwingine labda pia hata serikali pia nayo pia itusaidie.
Serikali inafanya mapitio katika baadhi ya vipengele vya sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 pamoja na sheria zingine zinazomgusa mtoto ili ziweze kukidhi mahitaji ya sasa katika utoaji wa haki kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa mtoto nchini, ikiwa ni pamoja na kuingiza masuala ya ukatili wa watoto mitandaoni.
Kwenye swala la ulinzi na usalama wa mtoto umejikita katika sehemu mbalimbali, majumbani, mashuleni na mitaani. Lakini pia kwa nyakati za hivi karibuni, kulingana na ulimwengu wa kidigitali, kuna mambo mengi ambayo yameingilia kati. Mfano, kuna hii mitandao ya kijamii, matumizi ya simu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vimeathiri sana katika masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo sisi kama maafisa ustawi tuna jukumu la kuweza kutoa elimu kwenye jamii, hasa kwa upande wa wazazi, kuto kutumia nafasi kubwa sana kuacha watoto kuwa huru, hasa katika matumizi haya ya mitandao ya kijamii.
Familia nyingi sasa hivi hazina muda mwingi wa kukaa na watoto. Kwa hiyo mara nyingi watoto wamejikuta wako peke yao, na mara nyingi wamejikuta wakiwapatia vifaa vya kielektroniki watoto hawa Ili waweze ni kama mbadala wa wazazi. Nafikiri sio aina ya makuzi ambayo yanatakiwa yaendelee. Ni lazima family kufata ile misingi. Kwa mfano kama nilivyosema mwanzoni, chini ya miaka 2 mtoto haruhusiwi kutumia kifaa chochote cha kielektroniki.
Kupitia maadhimisho haya, bila shaka serikali, watunga sera, wasimamizi wa sheria na wadau wengine wataendelea kuchukua hatua dhidi ya kutokomeza aina zote za ukatili na kuhakikisha watoto wanakuwa salama mitandaoni. Pia ni wajibu wa kila mwanajamii kutoa taarifa za vitendo vya ukatili pindi unapohisi kuna viashiria vya ukatili kwa mtoto ama unapoona mtoto yoyote anafanyiwa ukatili, unaweza piga namba 116 kutoa taarifa. Namba hii ni bure na ni kwa mitandao yote.